Sasa jina ya nani itaenda?
Pia wewe. Nini mami na hii?
Ile
Sasa hii nini inafanya nini sasa? Nataka kwanza kuonyesha saa hizi. Itabidi tu.
Tutawalazimisha mpaka muende nyumbani this time. Hii mwaka tutawalazimisha kabla iishe mpaka muende nyumbani. Wewe na Jambo na Sawe mtaenda nyumbani hivi. Mwaka ianze ishe mkiwa tu hapo. Na nyinyi ni wale wale tu. Hambadiliki, hamtajiriki. Nyinyi ni wale wale tu. Mwaka ianze. Jafet, wacha niite basi Jafet.
Acha this round mamake anakufa ataenda ushago.
Hii mwaka ianze mko tu hapo.
Ngoja uone. Huyu ashaienda lini? Si atafutwa kazi. Na hiyo ndio tegemeo.
Hamtajiriki.
Ndio nimekuambia tu wewe ngoja hii wiki. Tutakuchangia hapa uende nyumbani.
Hata.
Wewe jua tu hivyo. Ona mama unashindwa kwenda nyumbani.
Yes, mimi
Hivyo hivyo.
Watu mliiba huko, hamtaki kwenda ushago. Kama mliua mtu.
Na ndio tunakuambia unaona hivyo hivyo venye uendagi. Hii wiki utapelekwa na matanga. Acha venye unaongea ujinga. Si mimi nakwambia tu kweli. Wewe juaga huyu Mungu alalagi, tutakuchangia haraka haraka.
Kuna ujinga sana.
Si mimi nakwambia ukweli. Mtu atakufa hii wiki. Tunakuchangia hapa hivi uende nyumbani. Unajua hajawahi enda kutokea mimi nimjue huyu ashaitoka hii stage.
Nani?
Huyu.
Aende nyumbani pepe hapo.
Alafu ndio nakwambia hii wiki utapata nini ya kwenda nyumbani. Kuja hivi. Huyu hata endagi nyumbani anakushikashika aje.
Mtu analala nje kama lori ya miraa.
Kazi ni wamama ala nje kama nini.
Mtu amekuwa mbaridi kila mahali, sasa atakupeleka wapi?
Ati anajipendekeza ndiye apewe mahali pa kulala.
Unajua mimi mtu anaweza kitu nisikie kidogo ni Nyarugenda, amekuwa nyumbani juzi. Lakini hao watu wengine
Sasa wewe unangoja watu waende ndio ubebe bebe juu kwenu ni shida, hakuna kitu. Na ndio nimekuambia hii wiki unapata matanga uende nyumbani.
Atakonda kuliko Museveni venye ali.
Atakonda hata kuliko Museveni venye alikuja hapa. Na atakuja kama amefutwa kazi.
Juu muhindi atamuuliza umeenda nyumbani kufanya nini? Unajua ni watu wangapi wanataka kazi? Wametoka shule. Wewe ngoja tu. Wewe cheka cheka. Mimi sina kwambia ukweli.
Benson.
Utaenda hivi na unakuja kama umefutwa kazi.
Sinarudi hapa kwa bodaboda.
Haina shida, lakini utahangaika. Utauza hata hiyo boda. Unapenda kudinyana. Kwenu hata huwezi enda. Siwe ngoja uone. Unafutwa kazi, urudi hapa pesa haitoshi.
Ulizo ukemere kutoka afutwe kazi. Unaenda mwendenda hadi.
Bibi ya kutoroka ama jirani ashinda akikula yeye ndio upate za nyama. Wewe dhania ni mchezo. Hujazoea kupigana hapa na Jafo mchana, umezoea kuja saa 8 usiku kama mchawi. Hata ulale. Sijui ni landlord anakufukuza.
Ulizo ukemere.
Si ulipe hata nyumba ya Nairobi. Sasa huna nyumbani, huna Nairobi. Twende. Nakwambia uko kwa shida saa hii. Saa hii usipojichanua mapema uingie hata sha. Uko kwa shida.
So uliingia leo ama?
Uko kwa shida nakwambia. Wewe jua tu hivi.
Ni Mungu hii kweli inaongea nini?
Ndio sasa sisi so
So unasikia venye Jafar anasema? Nilikwambia usipoingia sha wewe kuna shida kubwa sana. Sijui kwa nini.
Utajua hii very soon.
Alana kama unafula.
Hii wiki tu utaenda nyumbani.
Sijui kwa nini ameongea hivyo.
Wacha venye unaambia watu hapa waende nyumbani.
Sikia venye anasema.
Na huja wewe tu umeshaiona huyu akienda ushago. Akirudi hivi anafutwa kazi. Hawezi jaribu.
Anaendanga hapa Ngong, anaingia kwa shamba ya Masai, anapigia hapo picha.
Alafu anarudi.
Unajua hiyo Kiswahili.
Na ndio nakwambia uko kwa shida saa hii.
Sasa hata inyeshe wiki days na hiyo weekend na watu wako sasa ndio.
Inanyesha weekend.
Why na siku hizi unarauka bwana. Nini ili happen?
Wabaru.
Sina kwambia.
Jamaa alienda akaangukia mwa mzee mwenye ako na watoto sita mwizi.
Ako kwa mlima ndio namwambia sasa akifutwa kazi je, atakufia hapa. Twende. Huyu. Hebu niambie anatoka hapa saa 5 ya usiku. Saa 8 ako huko. Hata amepika saa ngapi akakula? Hata amelala saa ngapi?
Huyu jamaa mambo ilimwendea vibaya.
Sasa akikuwa
Hata alibebanga kaugali hapa mbele siku hizi
sasa kitu yenye nafanyanga nakasirika zaidi. Haikuona umeamuka na hajabeba. Umempata hapa na ametoka saa 8 usiku. Sasa roho yake inachafukanga.
Sasa hiyo ndo makosa watu hufanya. Si hadi ukikuja hapa saa 8 utabeba kuliko mimi.
Wewe kuja saa 6 ndio ubebe sana.
Ati sasa ametutangulia stage.
Mbona kuja ufungue
Ati kila customer ni wake. Twende.
nakupa ka
Mimi wale wa Kisii hapa najua naenda ushago ni Nyarugendo, Mombasa peke yao.
Na Waluya wenye wanaenda ushago.
Na Momanyi. Japo anangoja ile siku mtu atakufa Kisii, ichange pesa ndiye aende nyumbani.
Sasa wewe ulienda lini?
Huyu alienda matanga. Wewe.
Wewe ulienda lini? Si utuambie wewe ulienda lini?
Sasa na ndio tunasema raundi tunaomba Mwenyezi Mungu watu wasikufe. Tuone watu wataenda aje nyumbani.
Sasa saa hii wako Waluya wacha wakufe ndio waende.
Raundi tunaomba Mwenyezi Mungu aweke kifo kando. Tunataka tuone mtaenda aje nyumbani. Mko na ujinga sana hapo.
Yabo. Yabo usidanganywe uende ushago bwana, Kisii ni kwenda kuruka.
Kama huyu anauliza
Yeye alienda lini? Si atuambie. Yeye anataka,
huyu anakaa kama huyu. Ila alienda juzi wakati wa kurudi akasahau bangeni.
Akapotea.
Akapatikana
hebu muulize yeye alienda lini?
kuta akiwa town huko anauliza watu hapa ni wapi? Nyumba kubwa kubwa ni
We Tom, ushaikuja hii stage ukakosa huyu jamaa?
Huyu jamaa siku hizi mimi sijui nini ili happen.
Na analala huku anaamuka huku.
Jamaa hapa saa 9 huko.
Nimemwambia sasa hii wiki matanga iko kwao. Namchangia kama ameenda.
Usijali, najua unaombea hapo. Hii wiki tu mwambie ajitayarishe kwenda nyumbani. Ambie madama ajitayarishe kukufuata nyumbani.
Ah, hii ni Ibra. Hii ni Ibra.
Ah, si matanga iko kwenu hii wiki. Kuja twende.
Ibra.
Unajua uendaji hata nyumbani, hauna hata nyumba.
Ameongojea Ibra amechoka.
Ibrahim Shafi.
Ibra hajafika, si unaona mrembo wake?
Oh, ndio maana ameingia ndani hata hajanunua kitu.
Mrembo wake anaingia ndani naangalia bei kama kuna vitu imeanguka bei.
Hajanunua kitu. Nini hiyo? Ameenda okolea? Oh, akikuja.
Ameapa hiyo demu hivyo inamaanisha Ibra hakuwa na kakitu.
Salama.
Lakini kama Ibra hapa kwa hii stage ndio anatembeza mjonga na ama demu hii stage kupita hii barabara.
Ah.
Huyu ni mrembo Ibra, huyu alibangi Ibra.
Alibaki.
Ndio maana akikuja anaingia Ibra na Justin hapa ndio najua kuna warembo hapa wenye walibangi.
Eh. Hiyo kazi kweli utafanya.
Wa Justin siku hizi Justin kama alimaliza kukojolea sasa yeye akiona Justin akimwona akikuja Justin anaepa anatoroka mbio. Justin akiona anatoroka mbio. Msichana anakuja anasimama anachoka anaenda mguu. Lakini kukatia mtu mwenye anapita barabara hii ni kitu mbaya kuliko ulevi.
Sasa huko nyuma amebeba lift ama?
Ah, sasa si unaona ameepa asibebe lift hapa. Iko lift mbili anapeana hapa. Sasa hataki hizo lift mbili.
Oh, hii masaa. Ai.
Sasa inabidi kama anakuja aende huko nyuma
Twende mami. Watulie tulie huko.
ajifiche wapi wapi sasa.
Mpaka masaa iende.
Ah, si unajua labda wameona missed call. Anajua wako Naivas.
Si wewe unapiga simu, huyo anapiga mara mingi.
Si siku hizi hata Tom anatoroka morini. Siku hizi ikifika masaa yako umeenda mbio.
Unatoroka.
Ah, unajua siku hizi
Unajua saa hii nilimwambia na mdai ngapi?
jana amekuita, sijui hata alikuwa na reflect, nikashindwa reflect gani.
Wapi? Hapana, jana mimi nimekuja nikampata hapa.
Amenipigia jana
Nikisha drop customer nikikuja nikampata hapa. Juzi ndiye alinipigia simu.
asubuhi ama mchana.
Asubuhi.
Sasa asubuhi mimi alinipigia mchana, sijui ati ako Domino's. Ndiye alikuwa anataka tuende tupewe reflect.
Reflect yani. Mwambia peleka ujinga huko. Nilimwambia leo atume hiyo pesa.
Poa sana.
Wewe unamdai ngapi?
Mimi namdai 17. Alafu najua siku hizi mwingine ananipigia mapema. Alafu yeye hiyo masaa yake si unajua.
Nilimuibia saa hii namdai 4,000.
Yenyewe ni haramu. Na wengine na umebeba yeye mara mbili.
Yaani shauri yake. Namuibia mpaka aje kupanda hii pikipiki bila pesa. Mimi najua ukinionyesha wewe ni mjanja, mimi nakuonyesha mimi ni fala tu. Yaani nimwambia fika 4,000. Kuja tuende sister.
Na mpaka sasa sona basi. Sema ngwa.
Oh. Ati wapi na utakuja upande?
Sasa hivi kufikia mwanya akiwa huko.
Sasa hii leo nikimbeba hii inakuja
41.
43 to 41. Hapo ni 150.
Huyo sasa shida yake naye anaweza kulipa hata December. Hiyo ndio shida.
Ah, mimi si akikosa kunilipa hiyo pesa leo.
Hiyo tabia yako naye mimi sipendi.
Akikosa kunilipa leo, si unajua anaanza kwenda mguu.
Unapata mshahara unarudisha mtu mwezi mwingine kama.
Ya ngojea tu atakutafuta. Si unajua mimi nang'oreanga tu mtu, mimi simwekaji. Mimi najua akiona masimu zangu nikianza kumdai hawezi kuja hapa. Anapita huku mpaka siku yenye anapata pesa.
Yule wavenyu wakati muletee shida na nani na Ezekiel.
Si unaona anapitanga hivi?
Tulimletea shida na Ezekiel. Akapita hivyo kwanza kabla aanze kupita hivyo, kwanza sikiza.
Alihama hapa. Aliona hii stage wamejua tabia yake aka.
Kabla ame hapa alienda huko chini GTC.
Alianza kubebewa GTC.
Anaanza kubebea GTC.
Na
Nikampata amebeba na jamaa wa GTC, nikamkimbiza nikiwa peke yangu. Ndio sana. Nikamwambia nilipe pesa yangu.
Uko na mdai ngapi?
Mbona mdai shilingi 600? Nipe pesa yangu.
Akakutumia.
Ulikuwa kanusu.
Nikaambia huyo jamaa wa GTC, huyu ni mwizi, chungana na yeye. Kutoka hiyo siku sasa ndiye akarudi akaanza kubebewa hapa.
Ah, wewe ulimuita mwizi.
Nilimwita akiwa na huyo jamaa wa GTC. Hiyo nilienda nikapigia jamaa wa GTC nikamwambia simama.
Oburu akiwa kanusu break ya kuangi na anaongea lolote.
Boda hapa. Ah, mimi nikuweka nusu nisikakuweka nusu mimi nakupasha tu.
Unajua ilibidi akanilipa 400. Akiwa na huyo jamaa. Na hivyo ndio akaja pale chini akakuta.
Hapo hapo 400 kwanza, ikabaki 200.
Alikulipa 200.
Rose, Rose, Rose.
Alikulipa.
400 hapo hapo. Niliona shida. Nilimletea shida hapo hospitali ya Ananiambia tulia tulia tulia, hapana.
Hiyo 200 alikulipia.
Hakutulia. Ananiambia hawacha sarakasi mingi.
Ah, mimi ni unajua nilikuwa na
Wacha sarakasi mingi. Nitumie pesa yangu ndio nataka.
mimi siku tulikosana nilikuwa na mdai 1500. Akaniambia pana ni 800.
Anapishana na ndo ulimbeba.
Nikamwambia wewe fanya hivyo tuma, lakini next time ukuja kujaga na cash. Kama una cash panda ingi. Tokeo siku hajawahi kuja kwangu.
Sasa venye nilimchomea huko chini akaja kwenda huko chini akakuja akapata wale wanaweza mbeba. Alafu kuna wa mzee mwingine nilisomea siku nyingine hapa. Kutoka siku unajua yule mama nimesomea alienda akanitumia pesa zangu. Evaite. Atokuga.
Mimi hata Maureen last nilipa. Mambo yake.